Leo kwanza ni mpeshara mwanangu ambaye yupo nyuma kamera anaitwa Godfire TZ. Unaweza ukamfuata Instagram. Mimi ni Khalid Ganga na Papa Raz. Yes, yapo mataifa ambayo umri wa kustaafu upo chini zaidi. Unajua kibongobongo ni miaka 60. Sasa China ni kati ya taifa ambayo umri wa kustaafu upo chini zaidi. Mkononi mwangu nina gazeti la Uhuru la Septemba 14 siku ya Jumamosi mwaka huu 2024. Kwenye kurasa zake ya saba, ukurasa wa saba, habari zake za kimataifa, moja kati ya habari imeandika umri wa kustaafu waongezwa China. Nikusomea angalau kwa kidogo. Imesema China imetangaza kuongeza umri wa kustaafu wa watu ikiwa hatua ya kwanza ya mara ya kwanza tangu miaka ya 1950, wakati nchi hiyo ina ongezeko kubwa la wazee na uwepo wa bajeti ya malipo ya pension. Taarifa inasema Baraza Kuu la Sheria iliainisha kwa mapendekezo ya kuongeza umri wa kustaafu kisheria kutoka miaka 50 hadi 55 kwa wanawake walio na ajira zisizo rasmi, lakini kutoka miaka 55 hadi 58 kwa wanawake katika ajira rasmi. Vipi kuhusiana na wanaume? Wanaume watashuhudia ongezeko kutoka miaka 60 hadi 63. Kulingana na mpango uliopitishwa na baraza hilo, mabadiliko hayo yataanza Januari 1 mwakani, yani mwaka 2025, huku umri wa kustaafu ukiongezwa kila baada ya miezi michache katika miaka 15 ijayo. Yani huu mchezo utaenda mpaka itapofika pale mwaka 2039. Kila baada ya miezi michache wanaongeza umri, inategemea na mambo ya bajeti na hali ilivyo pale China. Kwa leo nimekusanua namna hiyo, tafuta gazeti hili mwanangu la Uhuru upate hizi mambo. Mimi ni Khalid Ganga na Papa Raz.